Historia imeandikwa kwa mara ya kwanza wilayani Ruangwa mkoani Lindi baada ya jopo la madaktari bingwa kutumia saa 2 na dakika 20 kufanikisha upasuaji wa mtoto mwenye kichwa kikubwa ambaye ameteseka na tatizo hilo kwa miaka 2 na miezi 3. Upasuaji huo ni miongoni mwa matokeo ya kliniki iliyofanywa na serikali kupitia Wizara ya Afya kutoa matibabu bure kwa wakazi wa Ruangwa, ambapo watoto wawili walibainika kuwa na tatizo hilo, lakini mmoja pekee ndio aliyofanyiwa upasuaji huku mwingine mwenye umri wa miaka 8 ikishindikana kutokana na kucheleweshwa kufikishwa hospitali. Muhammad Nyaulingo ameshuhudia upasuaji huo na anatupa taarifa kamili.
Huu ni upasuaji wa kwanza kuwahi kufanyika katika mkoa wa Lindi, upasuaji ambao umefanyika katika hospitali ya wilaya ya Ruangwa ukiongozwa na timu ya madaktari bingwa ambao wameweka kambi hapa mkoani Lindi kwa takribani siku 7. Kumekuwa na changamoto kwa kiasi kikubwa kwa wazazi na walezi kuwaficha watoto wao, lakini huenda hiki kilichofanyika na madaktari bingwa kwa kumpasua mtoto huyu na kumwekea mfumo mzuri wa kupunguza maji kutoka kwenye ubongo na kwenda kwenye sehemu zingine za mwili ukawa chachu kwa wengine ambao wameficha watoto wao na kuwaleta. Lakini tumepitia hatua mbalimbali hadi hapa kufika.
Tayari kwa upande wa kichwani tumeshazamisha mpira wetu. Kwa maana kwamba tayari tumeshausekiwa, tumeshaufunga vizuri pamoja na huu mpira wetu wa chini, sawa. Lakini sasa unaweza ukaona mpira wetu wa chini, unaweza ukaona maji yanadondoka, kwa maana ya kwamba sehemu ambako tumeiset hiyo shanti yetu ni sehemu ambayo ni sahihi. Maana yake sasa tuko tayari kwa ajili ya kuiweka hii shanti yetu tumboni. Huu mpira tuliyemwekea mtoto ni mpira ambao atakaa nao maisha yake yote. Isipokuwa kuna wakati huwa kuna sababu ambazo zinafanya ile mipira aidha tuweze kubadilisha ama tuweze kutoa. Mfano, mtoto anaweza akapata maambukizi baada ya kufanya operation, ama mpira ukaziba haufanyi kazi vizuri. Hizo ni miongoni mwa sababu ambazo zinaweza kusababisha tukaubadilisha ule mpira. Hawezi kurudi kwa 100% kabisa, lakini kuna function ambazo atazifanya. Mfano, alikuwa hawezi kukaa, sasa hivi kuna uwezekano akaweza kukaa. Kuna uwezekano alikuwa hawezi kuongea, inawezekana akaweza kuongea, ingawa kuna wakati ataweza kutembea huyu mtoto.
Najisikia ni mama mwenye furaha kwa kumwona mwanangu akiwa hali yake ya uzuri. Na washauri kina mama wenzangu wasiwafiche watoto ndani wenye hali kama hii. Sina cha kuwapa wale madaktari, ila Allah mwenyewe ndo atawalipa.
Muhammad Nyaulingo, Azam News, Lindi.
Azam TV, burudani kwa wote.